Sababan wa sabilan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni binnari ya ghayatal muna aina rajai fika wa aina mahabbati. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiyan. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii ya kukuhusia wewe nami kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa bin sawia, khutba ya leo inasema vikwazo vya mafanikio kwa vijana. Nimesema vijana kwa sababu Uislamu unautizama sana ujana. Hata mitume wote walikuwa ni vijana alayhimussalam. Na vijana wa leo hatuna hela. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nusirtu bishabab, mimi nilinusuriwa na vijana. Zile dola kubwa zikitaka kuvamia nchi fulani na kutoa isayati hesabu, baada ya miaka fulani nchi fulani itadondoka, wanachunguza vijana. Kuwa muumini si sababu ya kukaukiwa. Wenyewe wanasema ushekhe si kukosa pesa. Nabii Allah Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa ni tajiri mkubwa na hivi sasa yuko mbinguni. Nabii Allah Isa alayhi salam alikuwa ni fukara mkubwa na hivi sasa yuko mbinguni. Kwa hiyo cha kuangalia leo haya maisha ya dunia, unatokaje tokaje? Ulimwengu unaendeshwa na siri nyingi, na maisha ni siri yaliyofichwa. Umeshindwa kuielewa kodi namba yako wewe, serial number, ili ufungukiwe katika maisha yako. Siku moja nikiwa nimelala nyumbani, nyumbani ipo IC, na IC ukibonyeza batani inawaka, lakini urashap switch ili ipate kuwa on kuna remote control. Kwa si kwamba ndio itawaka IC mpaka ile remote put on, basi inawaka, inaleta mukayafat, inaleta hewa nzuri, riha tayyiba. Ni kipindi cha joto na Dar es Salaam mnaijua. Meingia ndani, melala na watoto, taka tuwashe IC, kawasha button pale inapokaa remote pale sioni. Mama watoto tizama, binua kitanda, angalia uvunguni, au watoto pengine wamepeleka bafuni, kila pahala haionekani.
Sasa itabidi tulale matumbo wazi, ukifungua dirisha mbu anaingia, mateso makubwa, shiddatul harara. Mpaka asubuhi. Kibarua kikubwa hiki hatukuiona. Najipepea na mikono, kiwasha feni na puliza joto, tabu kubwa. Nikiwa nimetoka huku nyuma, anamuona mke wangu mtoto, anamuuliza, hivi wewe hujaiona remote ya AC? Mtoto mdogo mdogo tu. Haji. Kuna zaka na sadaka. Sadaka ni kiwango chochote. Sadaka ni khiari yako. Sadaka ukitoa moja unapewa 10 mfano wake. Man jaa bihasanatin ashru amthaliha, anayetoa jema moja Allah anampa 10 mfano wake. Hii ni kanuni ya Mungu. Leo ukitoa 1000 jihesabie una 10,000. Ukitoa 10,000 jihesabie una 100,000. Ukitoa 100,000 jihesabie una 1,000,000. Ukitoa 1,000,000 hesabu 10,000,000. Ukimpa Mungu 10,000,000 jihesabie unazo 100,100,000, na ukitoa 100 na kuendelea. Hii ni kanuni ya Allah. Vijana wa leo hawana hela kwa sababu hawatoi sadaka. Lile kapo likipita la sadaka, ukitizama unasikia makelele ya mashiringi, na ukimtizama mwenyewe anayetoa hayo mashiringi utashangaa. Usishangae, ndo maana Mungu nawe anakufanya wa mashiringi. Kanuni ya mwanzo ya Mungu ni kutoa. Vijana wanakosa pesa. Nitataja vikwazo kama 10 na sivimalizi vyote, naweza nikataja vitano leo, wiki ijayo nikamalizia vingine. Kikwazo cha mwanzo, kumkunjia mkono Mungu, ndo maana hatufanikiwi. Wiki nzima umekuja kusali leo Ijumaa tu, ina maana wiki nzima hii hukuweza kumbebea Mwenyezi Mungu chochote. Unajua kikanuni, ukimpa pesa hata kama maskini kweli anapata anakwenda kula, lakini kwa kawaida unapata wewe. Tumesali hapa msikitini, aliojenga msikiti huu, sisi tukiona tu alhamdulillah, Masjidi Songea hatujanyeshewa, msikiti mzuri mkubwa, ile mkisema tu wow, alhamdulillah, basi zile baraka zote zinamwendea mjenzi yule wa msikiti, anajaziwa yeye kwa sababu yeye ndo katoa. Hii sadaka khiari yako, lakini siri ya fungu la 10 la zaka, hii zaka, la ilaha illallah, hii ni kodi ya Mwenyezi Mungu ya kila mwaka. Unavyoona TRA wanataka kodi zao kila mwaka, kodi, ushuru wa gari, ushuru wa majumba, ushuru wa viwanja, ushuru wa biashara, na Mwenyezi Mungu naye ameweka kodi yake. Na hii kodi yake, sikilizeni jamani, wafanyabiashara wenzangu, shauri moyo mliokuwa na maduka ya injini, Mwenyezi Mungu ana fungu lake la 10 analolitaka kila mwaka, kodi ya Mungu. Na hii kodi si khiari, ni lazima. Alafu imewekewa kiwango maalum, na Mungu anaitaka ule muda wake isipite hata robo saa, umpe kile kiwango alichokitaka. Jibu lake, usipompa Mungu kodi yake, anakuja kukunyang'anya mali yake aliyokupa yote bila ya kiwango. Huu ndo mpango wa Mungu. Ndo maana ukinyanyukia kibiashara unabakia, Shekhe, hasadi zimenipiga mimi, nilikuwa na mpaka Dubai kuchukua mzigo, nilikuwa nikiileta magari, lakini sasa hivi nimeshuka, kwa sababu miaka miwili Mungu anakudai kodi yake hujampa, na anakujua we ni kijana. Mwingine kodi yake ni milioni 5. Sasa ashapiga mahesabu yake, hizi milioni 5 hizi nataka kuzipeleka pale Masjidi Songea, hii ni kodi yangu, hii kodi ya Mungu 5 million nenda kumpa Mungu. Anatokea mke wake ambia, mme wangu, yote hii upeleke Songea pale, hizi pesa nyingi sana, wakale mashehe tu hivi hivi na Waislamu. Hapana, Hii pesa milioni 5 hii nikifungua mradi wa kuku, ukinifanyia na kitu kadhaa, hebu lete hiyo pesa. Power ya wanawake. Anaichukua milioni 5, anatoa 500,000. Hizi milioni 4.5 nifungulie mtaji wa kuku, mtaji wa mbuzi, mtaji wa samaki. Hii 500,000 peleka kampe Sheikh Malenga pale Masjidi Songea. Atakuja Ijumaa ya leo na kanzu yake kubwa na kofia kapendeza, atamnong'oneza Sheikh Suleiman na Sheikh Malenga, Sheikh, niombewe dua, hii sadaka yangu 500,000. Kwa macho ya kawaida utasema katoa nyingi, katoa 500,000, wewe umetoa 200, 300, ana imani kiasi gani? Sasa ni kweli katoa nyingi, wala Mungu hana haja nazo, amekuja kumchezea Mungu. Unajua Mungu anachokifanya, walillahi junudu samawati wal ardh la ya'lamuha illa hu. Mwenyezi Mungu ana askari mbinguni na ardhini, na askari wake anajua mwenyewe. Anapeleka majeshi. Ile mali lazima iteketee, imma kwa moto, imma kufirisika, itafikia pahala pabaya sana, kwa sababu ahadi ya Mungu, anayetoa fungu la 10 la zaka mwakani ile mali inazidi mara mbili yake au mara 10 yake, afu anaiwekea security, ulinzi. Wale Waislamu wenye masnaat, wenye makampuni ambao wao wanatoa zaka zao kila mwaka, basi zile mali zao huwa haziibiwi, wala husikii haya mambo ya moto, wala husikii matatizo ya wezi, husikii chochote, kwa sababu ahadi ya Mungu ni kuilinda ile mali. Na mtu anayefanikiwa sana ni mtu anatoa sana, anatoa zaka sana. Kwa hiyo jambo la mwanzo, sadaka pamoja na zaka. Kilichosababisha vijana wasifanikiwe hapa katika sadaka, kwanza kabisa wao washajiwekea haki kwamba wao hawana, kwa hiyo si haki kutoa sana kwa sababu wamejiweka hawana. Wewe unasema huna, huna kweli wewe? Angalia simu uliokuwa nayo ya 300,000, ya 400,000, na wewe unajua 10,000 kumpa Mungu unasema huna. Ingia msikitini, toa viatu vyako, toa kofia yako, toa begi lako, mwambie imamu, sina kitu, kwa hiyo nimeacha ili begi, nimempa Mungu sadaka yangu. Hii kujiweka sina sina, ukiwa na 200 ndo utatoa, ndo maana kwanza hufanikiwi. Hichi ni kikwazo cha kwanza. Kikwazo cha pili, uvivu. Uvivu na uzembe kazini. Uvivu pamoja na uzembe. Ya lal asaf, Waislamu wengi fi mihnatun, katika shughuli zao ni wavivu sana. Allah wala mtume hapendi wavivu. Mtume asema inna Allaha yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutqinahu, anataka mmoja wenu akifanya kazi yake aifanye kwa ufanisi. Na Mwenyezi Mungu ashaddu farhan an yara abdan taiban fi talabil halal. Allah anapenda kumwona mtu ambaye anapata shida, anapata dhiki, ana fight, ana struggle, we born to suffer, kwa sababu ya kutafuta riziki yake ya halali. Bali anaeleza kuna baadhi ya madhambi hayafutwi na sala, hayafutwi na funga, illa bitalabil maaish, isipokuwa kwa kutafuta maisha. Kufanya kazi ni jambo la wajibu, tena kufanya bila ya uvivu. Muislamu ukipata kazi ifanye kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kikwazo cha kutokufanikiwa ni uzembe na kufanya kazi kwa uvivu. Kidogo tu umelala, nini kinachokulaza? Mafanikio hayaji kwa sura hiyo hata siku moja. Kikwazo cha tatu, kuchagua kazi. Kikwazo cha tatu, kuchagua kazi. Yaani hapo una kazi, mwanaume wewe, mwaka wa 7 Dar es Salaam hii huna kazi kwa sababu una masters ya biashara. Mimi nina PhD, nimesomea uchumi. Kwa hiyo kila siku unazunguka ofisi moja baada ya nyingine, unatafuta kazi, hujapata, unarudi unakaa. Wanasema mwanaume mwenye sifa ya urujula, Ukitafuta kazi mwaka ukaisha, basi fanya kazi yoyote ile, kubali matokeo. Nimejaribu plani A imeshindikana, plani B at least, hata kama ni kazi ya kuuza maji, ya kumenya machungwa kwenye mkokoteni, ni mwiko mwanamume. Ukapita kwa siku mkono usiende kinywani. Unamjua sifa ya mwanaume? Mwanaume wa kweli, mke wake anapewa nasaha, anaambiwa ukimuoa mwanamke mambo matatu yasikushinde, ala rasihim, mdomo usikushinde, mfuko usikushinde, kitandani pasikushinde. Sunna ya maisha, mwanaume haruhusi kuoa hata yughnihimullahu min fadli, mpaka awe na uwezo wa kumhudumikia mke wake. Wewe unataka kuoa, michango kibao, huna chochote, huna mbele, huna nyuma. Kuchagua kazi, usichague kazi, usichague kazi. Umeona nimesomea kitu fulani sipati sasa kazi, angalia mlango mwingine. Lakini pia katika kuchagua kazi na kudharau kazi, wanasema pia kikwazo cha tatu, usiache kazi mpaka upate kazi nyingine. Tuna tabia hizi, bosi kichefuchefu, nimeacha kazi, ananisumbua sana mimi. Nikwambie kitu ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu siku zote anadili na watu waliokuwa kazini. Ukiwa unamuomba Mungu kazi, umekaa ndani, hiyo kazi haiji. Lakini pale pale kazini unafanya kazi kwa bidii, lakini ulipoajiriwa mshahara ni mdogo, haukutoshelezi. Pale Mungu ana na si kwamba mshahara uwe mdogo uanze kubishana na bosi, uanze kuwa kisirani. Mpango wa Mungu hauko hivyo. Mungu anaangalia istidadi, yani unavyofanya kazi kwa bidii, wanasema work hard, don't give up. Lakini ukitia uzungu ndo unaelewa kidogo, utafikiri uzungu ndo wahai. Fanya kazi kwa bidii. Ile kazi kwa bidii ukiifanya mbele ya bosi wako, umuoneshi yeye, anaona Allah, Allah anaangalia ile istidadi ya ndani. Ukifanya kazi kwa bidii, kazi ambayo maslahi yake ni madogo, Mwenyezi Mungu anakufungulia mlango mpya wa kazi nyingine. Yaani Mungu hadili na wavivu na wazembe. Upo kwenye kazi kwa sababu mshahara ni mdogo, unaiba, mshahara ni mdogo, jeuri. Ufikiri Mwenyezi Mungu ataleta kazi nyingine hapo? Huo mpango haupo huo kabisa. Kwa lugha nyingine, Allah haanzi na namba moja. Anataka namba moja uweke wewe, afu yeye ndo namba mbili. Kwanza uwe kazini, ndo Allah ataleta kazi na kazi. Sio uwe nyumbani, Mungu nipe kazi, maisha magumu, umelala tu ndani, hiyo haipo. Mtizame Nabii Allahi Musa alivyotaka ishara za Mungu. Mwenyezi Mungu alimwambia, wama tilka biyaminika ya Musa. Kwanza umetia namba moja, utaka ishara zangu? Ndiyo, nimetia namba moja. Umeshika nini mkononi? Hiya asaya atawakkau alaiha wa hushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Ya Rabbi, nimeshika. Anaonesha namba moja. Katika harakati zangu nina bakora, nachungia, natembelea, ina mambo mengi. Sasa nitakuonesha saufa yakunu tarikh. Alqiha ya Musa, nikuoneshe sasa. Wewe umeweka namba moja, mimi namba mbili. Angalia, fatahawalat min asa ila hayya, ikachenji kutoka bakora kuwa nyoka. Lakini Musa alianza yeye mwanzo katika ghazwat Khaybar. Masahaba wanakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema ya Rasulullah, utishna idh shamsu tali'a, kiu, hakuna maji, tunakufa sasa hivi. Walikuwa watu 1500, watu 1500, ilo joto la Madina, hakuna maji Khaybar huko. Mtume hakuwaambia wacha ni muombe Mungu alete maji. Kwanza aliwauliza, mmeanza namba moja, mna nini mlichokuwa nacho? Sema tuna robo lita ya maji. Hiyo ndio namba moja. Ambia haya, leteni. Akaingiza vidole vyake, yakatoka maji mengi katika vidole vya Mtume Muhammad. Unataka mtoto? Anza namba moja, oa kwanza. Ukioa basi, ukiomba Mungu anatia namba mbili. Mungu anadili na watu waliokuwa kazini. Kikwazo cha uchumi kuchagua kazi, kikwazo cha uchumi kwa vijana kuto kumpa Mungu sadaka na zaka.
Kikwazo cha uchumi kuchagua kazi. Lakini kikwazo chengine cha uchumi pengine nikaishia hicho, mahitaji mabovu, mahitaji kutokamana mbali ya kile kipato kijana anachopata. Musrifu, inna Allaha la yuhibbul musrifin. Hizi zote ni Qur'ani hizi. Mwenyezi Mungu hapendi anayetumia vitu kwa fujo. Ukifungua maji kama yanatoka kidogo, yale yanayotoka kidogo yale, yani israfu inaanzia mwisho wa haja. Ilikuwa wewe kutawadha ni robo lita, kwa nini unatawaza na lita mbili? Kwanza nikukumbushe hapo, mtu yeyote anayefanya musrifu, israfu inatia umaskini. Yale maji si unaona watu wamelipa huonekani. Ilitakiwa uoge lita mbili, unaenda kumwaga ndoo sita za maji, zile zinakukosti na lazima zirudi kwa wenyewe. Hapa kwanza unafungwa mikono, musrifu. Kitu cha pili, kijana mshahara wake 100,000, simu yake ya 1,000,000. We vipi? Kuna vitu viwili mabwana, kuna mahitaji na matakwa. I need, I need. Kuna kuhitaji na kuna kutaka. Haya matakwa, ukitaka utataka kila kitu, utataka kila kitu. Hivi sasa wewe unapata sijui 100,000 kazini, ndio unayopata. Shida yako wewe, mahitaji yako ni simu. Kwa hiyo ukipata hata ile simu ya kitochi ile, ni mawasiliano, unaongea, unaweza ukaongea vizuri. Mimi zamani nilikuwa sina simu kama hizi. Hii simu nilinunua jana hii. Zamani nilikuwa niko na gari. Sasa nikishuka nikienda kukutana kwenye mikutano ya mihadhara na mashehe wenzangu wananicheka na kijisimu cha kitochi, ambia we shehe vipi wewe? We simu za siku hizi unaweza ukatizama fatwa za wanachuoni za kina Ibn Baz mbeleni. Nikaambia haya ni matakwa na hayajafika muda wake. Ukifika muda wake na mimi nitataka. Hivi sasa bado hiyo simu unaoniambia ninunue 1.5 milioni, nishapata kiwanja Buza, nishajenga vyumba viwili, nishakaa na watoto wangu, hii itakuja shwaya shwaya, shay'an fa shay'an, slow slow but sure, ndio yenyewe hiyo. Matakwa na mahitaji. Naendesha gari ndani, niko na watoto wangu, kila tukipata, baba baba, mpira ule ninunulie, hayo matakwa. Angalia gari lile ninunulie, hayo matakwa. Lakini wanafikia pala, baba maji hayo ninunulie, hayo mahitaji. Njoo mpe maji, njoo mpe maji. Usiishi maisha ya kuigiza, hutofanikiwa. Hatutaki muumini maskini, tunataka muumini alofanikiwa. Na mimi nasema huu ndo mpango wa Mungu, yajayo wiki ijayo tutayakamilisha. Allah atufungulie insha Allah. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن التحية منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين.